Naam, Manazilil Abrari Group wanakuletea filamu yenye mafunzo mema, filamu ambayo ndani yake utajifunza mambo mengi katika maisha yanayotuzunguka kama vile changamoto katika ndoa,
Mimi natoka.
Watoka waenda wapi?
Naenda kazini.
Waenda kazini hela.
Yaani wewe ushaanza kutaguza. Kwani mwanamke wewe sijui ukoje yani? Yaani kila siku maswala ya hela, mchele, marage, unga.
Upo. Yapo. Upo.
Sina isitoshe sasa hebu njoo.
Bwana taratibu utaniangusha.
Wewe nitakupiga kibao hicho.
Sasa mbona huwezi kushika taratibu jamani?
Njoo. Njoo. Yaani mwanamke sijui ukoje. Na haya nini? Haya matembele nimekupandia. Magimbi pia yapo. Haya wataka nini?
Kwa haya matembele tuachemsha tuanywa au sivyo?
Ndio maana yake. Sasa kwa taarifa yako, umeona 400? Ya nani tumia 300 yako niachie 100 yangu hapa. Nikirudi nikute chakula kimeiva. Umesikia?
Utakuta maharage ile ya juu juu.
Asa fanya ushenzi wako.
Ndio utajua.
ucheshi na vituko kedekede.
Yale majambo yale
Oh, sawa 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 sawa.
niliokueleza siku ile pale. Ndo alikuwa anataka tuende leo sasa. Kwa hiyo niambiaje?
Sasa mimi wala hukukosea, ni vema kwa sababu wewe mwenyewe kwani huoni raha kunchukua mke wako ukaja kukaa naye hapa?
Ndio hivyo, ndio maana nikaja kufuata kwanza.
Basi mimi naona, lakini ukanchukua kantoto ukaenda nako utaonekana hauna adabu. Maana mzee mwenzangu wewe uka
Wewe bwana. Hapo umekaa na mzee, mbona leta matatizo sasa?
kwa nini hauna?
Na mvimi. Umeshuhudia mwenyewe hapa dakika 2 zilizopita hapa nalamua, hasa wanahitaji mimi mzee.
Ah, mzee mwenzangu naye hauoni aibu?
Usinikosea adabu hapa.
Shati hiyo unakwenda kwa mkeo hivyo?
Yaani bwana, maneno yako, ngoja nikavae basi hilo jikanzu basi.
Haya, kavae basi tuende, mimi nakusubiria, nafanya haraka.
Changamoto wanazokutana nazo walimu wa madrasa.
Ustazi, 7,500 fanya kwanza na 500.
Ana tatizo lenu ni hilo tu. Ingekuwepo ni mambo ya skuli hapo, ungeambiwa milioni 2 ungetoa bila kuzionea uchungu. Sasa si taratibu wetu ni huo 7,500. Kwani wewe umejipangaje mama?
Lakini ustazi, yani mambo ya dini zote 1500 za kumwandikisha.
Basi sisi utaratibu wetu ni huo, unataka mwandikishe, utaki basi mtoe.
Ah, basi mwandikishe nitakuletea hela yako.
Wewe mtoto yu wapi?
Ndo imetoka hiyo. Umuhimu wa watoto kujifunza kitabu cha Allah kwa lugha fasaha kabisa.
Idh nada rabbahu nidaan khafiyya.
إذ نادى ربه نداء
Idh nada rabbahu nidaan khafiyya.
خفيا.
Lakini changamoto wanazokutana nazo akina mama katika darasa zao
Hivyo ustazi, eti nikuulize. Hizi hadithi wazipanga eh? Wiki iliyopita mwati waume. Wiki hii mvunje vyombo. Basi jamani, mimi unajua nikija hapa mimi sitakusemwa semwa eh. Piga ukisa umeona jana nilivyompiga mwanangu, ndio maana mimi nikija tu mwanisema.
Hapana, mawaidha yanavyotolewa lazima yamguse mtu. Kwa hiyo kama amekugusa inakubidi ubadilike.
Ah, kwa kivunja vyombo ni mbembeleze. Haya, vunja chengine kwa sababu wasaidia kulipa.
Ndio ilivyo.
Ah bwana, achana na mimi wewe. Kama una vyombo vingi mwambie mwanao kuvunjia. Mimi naenda zangu na darasa mafuruku siji tena.
Jamani, darasa yetu imeishia hapa, tutaendelea wiki ijayo insha Allah.
Inshallah.
na mengine mengi ambayo utayakuta ndani ya filamu hii. Hivi karibuni hapa hapa Neema ya Uislamu TV.